Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza. Bila kupoteza muda sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Dr. Phyllis Nyimbi aweze kukukaribisha ili uweze kuongea na wajumbe waliopo.
Tarehe 5 na tarehe 6 tulifanya mtihani wa kitaifa wa kuhitimu darasa la 7. Mheshimiwa mgeni rasmi, taratibu zote zilifuatwa, tukianza kwa kuandaa semina ya kuwapa wale wote waliohusika katika kwenda moja kwa moja kwenye vituo. Semina hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nilifungua mimi mkuu wa wilaya Nyamagana katika ukumbi ule wa Grant Hall. Lakini pamoja na hayo, kamati za mitihani kwa wilaya Nyamagana ziliandaa na zilijitahidi kuratibu kila kitu kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni. Pamoja na yote hayo, jitihada zote hizi za serikali na kwa kutumia resources mbalimbali na serikali ikaweka bajeti, lakini bado kuna wenzetu wachache ambao hakuweza kuheshimu taratibu hizo na kwa kweli hawakuwa waadilifu, na matokeo yake yakapelekea sasa kusikika kwa taarifa kwamba kuna shule 3 ambazo zimefanya udanganyifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule hizo ni Kisiwani, Alliance na New Alliance. Shule zote 80 zilizofanya mtihani ni hizo tu 3. Jambo hilo kwa watu wa Nyamagana, sisi viongozi, wajumbe wa kamati ya usalama pamoja na viongozi na wananchi kwa ujumla wamesikitishwa sana na kitendo hicho na sifa hiyo ya kutuletea doa katika wilaya yetu ya Nyamagana. Na mimi kama mkuu wa wilaya nimesikitishwa kwa undani kabisa kuona kwamba tuna wilaya 7, lakini wilaya ya Nyamagana tu imeenda tena ikatuletea doa, japo ya jitihada mbalimbali ambazo tunaendelea kuzifanya za kuleta maendeleo katika wilaya yetu. Tunaamini sisi tukipambana na mkoa pia maendeleo yetu yatachangia mkoa, lakini wapo watu ambao kwa kweli, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, wamekuwa sio waadilifu. Itoshe tu kusema kwamba yawezekana walikuwa wameanza na hicho kitu muda mrefu. Sasa za mwizi huwa ni 40. Katika zile 40 siku zimefika na hatimaye hayo yameweza kuwa wazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, vitendo hivi sisi hatukubaliani navyo, vitendo hivi sisi havitupendezi. Lakini pamoja na hayo yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, vyombo vya usalama pamoja na kamati za mitihani wilaya zilifanya jitihada mbalimbali za kuweza kujua dosari iliyotokea inatokea wapi, na wakagundua dosari ile haikujitokeza hapa Nyamagana. Dosari ile wameanza kuipata toka mikoa mingine huko. Lakini tuseme kwa kweli jambo hili halikubaliki na hatuko tayari kuliona likiendelea katika maeneo yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na msafara wako, lakini pamoja na washiriki wote ambao tunasema siku ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, umeona ufanye hiki kikao cha kazi. Nitoshe tu kuwaeleza ndugu washiriki wote, hiki ni kikao cha kazi cha Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Sisi wananchi wako ndani ya mkoa wa Mwanza tuko tayari kwa chochote siku ya leo utakachokitamka, utakachoelekeza, na sisi tutakuwa tayari kukitekeleza sambamba na maagizo yako. Mheshimiwa, natambua unayo majukumu mengi na natambua umetoka katika matukio mbalimbali, umetoka Ukala, umekaa kule muda mrefu, lakini bado umekuja umeendelea na majukumu mengine katika ofisi. Nisiwe na maneno mengi, itoshe tu sasa niseme ninayo heshima ya kukukaribisha katika Ukumbi huu, lakini uweze kuongea na hadhara hii, uwasalimie, lakini mwisho wa siku, Mheshimiwa mgeni rasmi, uwe tayari kutuelekeza, uwe tayari kukemea yale yote ambayo umeona kwamba hayana faida kwa jamii hii. Baada ya kuongea hayo, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, karibu sana uongee nasi.
Mheshimiwa Dr. Nyimbi, mkuu wetu wa wilaya Nyamagana, mkurugenzi wa jiji, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, CMT jiji la Mwanza, wakuu wa shule, maafisa elimu kata na wadau wote wengine. Kwanza na mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa nguvu leo hii ya kukutana hapa. Lakini la pili, kwa kikao hiki nyeti cha kazi, ingawa kinaunganika na semina ya wale wachache watakaosimamia urudiaji wa mitihani, ni tarehe ngapi hivi?
Tarehe 8 na 9.
8 na 9 kwenye shule zile tatu. Cha kwanza, katika wakati huu tulioko sasa, elimu ndio kila kitu. Elimu ndio kila kitu kwenye karne hii tulioko sasa. Ukitaka taifa liende, tengeneza msingi bora wa elimu, kwa sababu tuko kwenye dunia ya teknolojia na msingi wa teknolojia ni elimu. Teknolojia zenyewe ni za kompyuta na mawasiliano. Kwa hiyo hakuna eneo nyeti kwa maana ya mustakabali wa nchi yetu kama elimu. Huko tunakokwenda, zaidi ya asilimia 75, takriban 80 ya Watanzania ni wakulima kwenye sekta hizo za kilimo, ufugaji, uvuvi. Na tunakokwenda sasa hivi, ili uweze kufanya kilimo bora, lazima uwe na mkulima bora. Mkulima bora ni yupi? Ni mkulima ambaye anaweza kuwa na uwezo wa kwenda na mazingira ya kilimo cha kisasa. Unampataje? Lazima awe amepata elimu nzuri. Ukulima wa sasa tunaokwenda ni tofauti. Idadi ya watu inakuwa kubwa, maeneo yanazidi kuwa madogo. Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, hata upatikanaji wa hizo mvua. Zamani ilikuwa mkulima anaamka tu mvua zikianza, kwanza zinakuja kwa wakati, kila mtu anajua zinaanza lini, hazibadiliki, haziwi mvua za hovyo za kusema zimepitiliza au zimepungua sana. Kwa kila mtu alikuwa anajua tarehe fulani tunaanza kulima, tunakwenda. Sasa hivi nyakati zimebadilika, mvua zikinyesha zinapitiliza au wakati mwingine zinapungua sana. Sasa lazima umpate mkulima ambaye katika mazingira haya anaweza kwenda na hali halisi. Sasa hawezi kuwa tu mkulima wa kawaida. Msingi wake ni elimu. Ukitaka kumpata kiongozi yoyote yule, hakuna tena utaratibu wa kiongozi ngumbalo, haupo. Hakuna utaratibu wa askari wa kubahatisha kufanya kazi ya ulinzi. Kazi zenyewe za ulinzi sasa zinaendana na teknolojia. Hata uhalifu wenyewe sasa umeadvance sana. Mawasiliano, mnaona simu za kiganja hizi zinaitwa nini? Simu janja. Sasa simu janja, ukiwa na mwanausalama ambaye yeye mwenyewe si mjanja, hawezi kufanya kazi hiyo ya usalama.
Kwa hiyo unaweza kwenda sekta moja baada ya nyingine, lakini msingi ni elimu, na ni elimu bora madhubuti. Sasa ukiona mtu anacheza na msingi, yaani tukaamka asubuhi hapa tukakuta kwenye jengo hili la jiji la Mwanza mtu anabomoa kule kwenye msingi chini. Unajua ni afadhali umkute yuko juu huko anabomoa madirisha, lakini unamkuta mtu yuko anabomoa msingi. Huyo ni tatizo kubwa zaidi kuliko unavyodhani, kwa sababu kitakachotokea wakati sisi tunadhani anafanya mchezo, tutashtukia jengo limetufunika wote sisi. Tutabaki kunyosheana vidole, oh, fulani ndio alimuona, fulani alitakiwa kumsimamisha, fulani mwingine anasema mimi sikumuona. Lakini wakati huo kila mtu amepata madhara makubwa. Na unaweza kudhani madhara yale labda yule ndio kavunjika mguu ndio amempata makubwa zaidi. Kumbe huwezi kujua kesho wewe utapata kitu gani. Kwa hatuwezi kufanya mzaha na mtu yoyote ambaye anataka kuchezea msingi wa mustakabali wa taifa letu. Ndio maana tumeitana. Kuna watu wanajaribu na wanajua tukitaka hawa Tanzania, tukitaka nchi hii kuivuruga, tukavuruge msingi. Na mimi sitaki kuamini haya mambo ya wizi wa mitihani ni mambo tu ya watu kuamka asubuhi. Haya ni mkakati. Huu ni mkakati wa muda mrefu. Na unajua adui anapotaka kukuumiza, adui makini akitaka kukushughulikia, anachofanya ni kukuingilia nyumbani kwako. Kwa hiyo adui kaingia, anachofanya ni kututumia sisi wenyewe kati yetu. Na amefanikiwa kwa kiasi, ingawa tumemgundua, lakini kufanikiwa amefanikiwa. Kwa nini leo nimesema tukutane hapa jiji Mwanza? Jiji Mwanza ndio kinara cha wizi wa mitihani na ujinga ujinga huu mwingine. Mwaka jana mlikuwa hivi hivi, Alliance hapo hapo, mitihani ya form 6 eh? Mwaka jana, mwaka juzi, na kituo kile kimefungwa. Leo hii ni Alliance, New Alliance, ameongezeka mwingine Kisiwani. Lakini sio hapo tu. Mwaka jana kulikuwa na tatizo Buchosa. Mwaka huu tena kuna tatizo Buchosa. Kaongezeka na Kwimba. Lakini ukitizama kwa nini mitihani inarudiwa shule tatu za jiji la Mwanza? Hapa ndio kuna dalili kwamba kuna mfumo umejikita wa wizi wa mitihani. Kwa taarifa tulizonazo mpaka sasa. Kule Buchosa wanakurupuka. Yaani inaonekana mitihani ikifika, ikishafunguliwa ndio wanaitumia kutoka kwenda kutengeneza majibu kuwapa wanafunzi. Hapa inaonekana mnajipanga hata kabla mitihani ikifika tu, hata kabla haijafunguliwa, nyinyi mnakuwa tayari mna mfumo wenu wa wizi. Wamiliki wa shule, wakuu wa shule na baadhi ya walimu ndio wahusika wakubwa. Nina wasiwasi inawezekana mpaka kwenye idara zetu za elimu kuna watu wanahusika. Haliwezi kuwa ni jambo linajirudia alafu tukaishia kudhani kwamba ni wale walioko mashuleni tu. Sasa baraza la mitihani na naibu katibu mkuu TAMISEMI wa elimu Bwana Nzunda wametoa maelekezo. Ninachokitegemea Wote walioelekezwa kuondolewa kwenye nafasi hizo wakisubiri mamlaka zao kufanya maamuzi, kufikia leo saa 6, kama kuna mtu amefanya uzembe hajachukua maamuzi, kufikia leo saa 6 lazima maamuzi hayo yameshafanyika. Wote waliotajwa, tafuteni yale maelekezo ya katibu mtendaji wa baraza la mitihani Dr. Msonde na maelezo ya naibu katibu mkuu TAMISEMI Bwana Nzunda walioyatoa wakati wanatangaza matokeo. Sasa sitegemei mkurugenzi wa jiji Mwanza, mkurugenzi wa Buchosa, mkurugenzi wa Kwimba kufika leo saa 6 hajafanya maamuzi. Tutamfanyia yeye maamuzi. Na walitajwa wanaoguswa na hilo. Na raia ikifika saa 6 mimi nitakuwa ofisini. Nataka nione barua zote za maamuzi hayo. Inaonekana hatujachukua hatua za kutosha watu kuelewa madhara ya ujinga huu. Na sisi tunasema tunakoenda huko hatutasita kumchukua hatua yoyote, kumchukulia hatua mtu yoyote yule, hata awe na pembe na kucha za aina gani. Na Mheshimiwa DC hapa nyinyi mnasema tumesikitishwa, tumesikitishwa, lakini tukiwatizama machoni hatuoni masikitiko, tunaona kama mko kwenye sherehe. Yaani ule utaratibu wa Kiswahili wa kawaida, kaja mkuu wa mkoa basi watu wote wanajifanya wamesikitika. Lakini usoni tukiwatizama hatuoni masikitiko. Sikutaji wewe binafsi, nataja timu yako nzima. Lakini katika hili tumeamua lazima tukomeshe, na lazima wahusika waonekane kuwa wameadhibiwa inavyopaswa. Uzuri baraza la mitihani kama mamlaka imeshafungia vituo vyote hivyo vya mitihani. Na mimi nasema hawa watu hawastahili tena kuwa vituo vya mitihani. Wakitaka wao wanaendelea kusomesha watoto, watoto watafanyia mitihani sehemu nyingine kama tuition tu. Hawana sifa za kuwa vituo vya mitihani. Hivyo wewe mwizi unaweza kukabidhiwa mali ya mtu? Uliona wapi? Ni kichaa tu ndio ambaye anaweza kufanya hivyo. Lakini wakuu wa shule wale, wawe ni wa private, wawe ni wa serikali, wakae pembeni. Kuna watu wanasema eti wakuu wa shule wa private hawaguswi. Akitaka kuwa mkuu wa shule ya private aende Kenya, akawe mkuu wa shule ya private kule, lakini sio Tanzania. Kwani leseni ya hiyo shule ameipata wapi? Si imetolewa na serikali? Sasa mnaposema wa private manake nini? Yaani wa private manake kaletwa hapa kwenye uchochoro wa private ili aibe mitihani. Kwa hiyo tusijiingize kwenye mijadala ya kizembe. Na sio tu kupele, ni lazima waende kwenye mkono wa sheria. TAKUKURU, polisi, kamateni hao watu. Sio swala kukaa hapa tunajadiliana tu kimbumbumbu. Eti yo sijui private, huyu sijui kitu gani, huyu sijui ana TSD. Wakati TSD anakuja sijui na TAMISEMI, wamkute Selo Butimba, wakaongee naye huko. Kwa RPC, hii biashara ni ya leo. Si kama unanielewa. Sawa bwana? Na ni kabla ya saa 6. Saa 6 nataka taarifa. Kamata wote au mamlaka zao zitawakuta Butimba.
Hatuwezi kuendelea hivi. Na wakuu wa shule, natoa rai, mchezo wenu wa kufikiria shule yako iwe kinara kwa kufundisha watoto wizi wa mitihani, au wewe mwenyewe na walimu wako kuweka mkakati wa kuiba mitihani, utazama nao. Na usifikirie ni swala tu la kutoka ukuu wa shule. Hiyo ni jinai. Hatutakuacha. Maana inaonekana sasa hivi mchezo ni kwamba ili kuifanya shule yako ipate watoto wengi, utengeneze utaratibu watoto wako wapate mia mia tu. Alafu matokeo yanapotangazwa, wewe uko kwenye top 5, wewe uko kwenye top 10. Then wazazi wanahamia pale na watoto wao. Haiwezekani. Ndugu zangu, tunatengenezewa bomu. Na kuna baadhi yetu wameamua kubeba hiyo ajenda. Na sisi tunasema wengine hatuwezi kubali nchi yetu iuzwe hivyo. Kwa sababu mtu aliyeanza kuiba mitihani shule ya msingi, huyo ataacha kuiba? Duniani hapa anajua kwamba kuna mafanikio bila kuiba, bila kudanganya. Kwa akili yake atafikiria siku zote ukitaka kufanikiwa lazima ufanye ujanja. Na Waswahili wanasema kambale mkunje angali. Leo sisi tunavyowakunja hawa kambale watoto wetu ndio tunavyowatengeneza waje kuwa na sura hiyo hapo baadaye. Na mimi mkuu wa shule, mwalimu ambaye kazi yake ni kumfundisha mtoto kupambana na changamoto ili aje kuwa raia mwema, mwenye elimu bora, akishaingia kwenye ajenda ya kumtengeneza mtoto kwa sura hii, hafai kuwa mwalimu. Na ndio maana nasema lazima tuchukue hatua kali na kila mtu aone kwa macho, wala sio kwa kufikirika. Mtu aone kwa macho kwamba madhara ya kujihusisha na ujinga huu ni haya, na amuone mtu anayemfahamu anavyohangaika na hayo madhara. Wakati mwingine ukisikia msiba huko mbali, kuna watu wanasikia tu meli imezama Ukara, wamekufa watu 200 na ushee. Ungekuwepo Ukara pale ndio ungejua. Sasa tunataka tuone, mtu aone anayemfahamu anavyohangaika. Kwa hiyo TAKUKURU, RPC, mimi nategemea mpaka saa 6 nitakuwa na taarifa ya hatua mlizochukua. Mengine haya kiutawala yataendelea tu, wala tusijiingize, na hakuna mtu ataonewa. Nchi yetu ni ya utawala wa sheria na tunazingatia haki za binadamu. Hakuna mtu ataonewa, lakini hakuna muhusika atakayethibitika atahurumiwa. Nataka kuambia waheshimiwa walimu, tuacheni utaratibu huo ambao inaonekana sasa unataka kujichimbia sana, wa kufikiria njia pekee ya kuonyesha kwamba wewe ni mahiri, ufanye njia zisizokuwa halali ili shule yako ionekane kinara. Hivi afisa elimu miaka miwili mitatu mfululizo kwenye halmashauri yako kunatokea mambo ya aina hii, afisa elimu anabaki vipi? Anabaki vipi? DC hapa anasema tumefanya semina, tumejitahidi na nini na nini. Lakini umakini bado unaonekana ulikuwa mdogo. Hapa lazima tuulizane na tusiogope kuwajibishana. Kila mtu abebe mzigo wake hapa. Hakuna wa kumbebea mtu mzigo hapa. Na watu wa ukaguzi, kazi zenu hamfanyi vizuri. Kwa swala hili la kutaka kuiba, taarifa nilizonazo Mkakati wa kuiba mitihani ulikuwa mkubwa zaidi. Kwenye baadhi ya maeneo umedhibitiwa sana. Kuna wengi tu walikuwa na mkakati wa kutaka kuiba mitihani. Na kuna watu wanataka kuzusha, oh, sisi shule zetu zinalengwa. Zinalengwaje? Kuna shule hapa kama Alliance, mitihani imekamatwa Dar es Salaam, wala ikukamatiwa Mwanza. Na waliokamatwa Dar es Salaam wamekuja mpaka hapa, wameletwa na wamesema mitihani tumetoa Alliance, na wa Alliance wamekiri. Wamehusika vipi? Mwaka jana mitihani Buchosa haikukamatiwa Buchosa, ilikamatiwa Buhigwe Kigoma, na Buhigwe akasema mitihani wameipata wapi? Ilitoka Buchosa. Lakini mimi nashangaa tokea mwaka jana hakuna cha mkuu wa shule, hakuna afisa elimu, hakuna nani. Ndio maana na mwaka huu wamerudia, kwa sababu ni ubinadamu tu. Ukifanya upuuzi hakuna mtu hata anakunyoshea kidole, si utadhani ni kitu halali. Kwani unahitaji kuwa umesoma hata darasa la pili kuelewa hilo? Lakini kwa sababu tumezoea kuchekeana na kudhani tu kwamba litapita, sasa hivi utaratibu wa kuachia mambo yapite umekwisha. Hili halipiti. Hili halipiti. Na hata kama mkuu wa mkoa itathibitika nimehusika, nitaondoka. Haiwezekani. Na tumegundua kuna shule katika hiki kiwewe cha kutaka kuonekana wewe kitaifa ni wa juu sana. Kuna shule wanafundisha tu vizuri, lakini mwisho wa siku wanahangaika kupata mitihani ili watoto wao wana uhakika wa kufaulu zaidi. Na inaonekana imewakaa sana kichwani hiyo kwamba hawawezi kubadilika. Sasa tutakuwa wakali, inawezekana na tukiri kwamba huko nyuma huo uzembe, inawezekana wote tutawajibika. Tutatizamana. Na mimi nataka kuambia wanaosimamia mitihani ya marudio, baraza limeelekeza kwanza zile shule hazitafanyia kwenye shule zao, au sio? Alliance wanapelekwa shule gani?
Pelekwa Mahina.
Wamepelekwa Mahina.
Shule ya msingi Mahina.
Wale Kisiwani wamepelekwa wapi?
Kakebe.
Sasa wanaoenda kusimamia mimi niwape rai. Mitihani hii inaenda kufanyika tarehe 9 na tarehe 10.
8 na 9.
8 na 9. Sasa unajua kwa sababu tumeshaingia kichaa, unaweza kuta hata siku hiyo tarehe 8 na 9 watu wanajaribu tena michezo hii ya kipumbavu. Unajua tatizo la bangi mitaani huko wanasemaga ukivuta bangi ile sipu moja inakaa miaka 7 kichwani ndio inatoka. Inawezekana kuna watu wameshavuta bangi sasa, wameshapata kile kichaa. Kwa unaweza kushtukia tarehe 8 na 9 kuna watu saizi wako mitaani wanahangaika kutafuta mitihani hiyo waibe, kwa sababu ya usugu uliojengeka. Mimi nataka kusema ambaye anataka kujaribu aendelee kujaribu, lakini hatua zimeshaanza kuchukuliwa, na mimi nasema wala kusiwe na ubaguzi kwenye kuchukua hatua. Hatua zichukuliwe kwa ngazi zote. Kwa wakuu wa shule ni waombe, ni washauri, ni waelekeze.
Acheni utaratibu huo. Na sasa hivi tukikukuta tunafunga hiko kituo, utabaki kuwa tuition center. Hatuna mjadala. Tukipata dalili hata mtoto mmoja tunafunga kituo. Huo mjadala utaendelea wakati huo unajipanga. Lakini sio tu kufunga kituo kuleta hasara kwa waliomo na wasiokuwemo. Wewe mwenyewe au madaraka tunakuvua. Na mimi nasema kwa utaratibu ndani ya sheria, watu hawa hawastahili tena kuja kuwa wakuu wa shule wala maafisa wa dhamana. Kwa naomba tuelewane. Hili jambo limetukera, ni jambo la ajabu sana, la aibu. Lakini mimi mtu akiniuliza ni nini hiki kinachofanyika, hii ni kuhujumu nchi. Mimi form 4 nimepata division 2. Form 6 nimepata division 2. Kwani kuna tatizo gani? Kwamba umeambiwa mpaka upate division 1 ndio utakuwa mkuu wa mkoa? Ni upumbavu tu kudhani kwamba yani mtoto sikuna pass mark. Na mtoto hatumpeleki shule kufaulu mitihani tu. Tunampeleka shule kumjengea uwezo wa kupambanua mambo na kukabiliana na mazingira yanayomkabili. Ndio msingi wa elimu. Sijui kama hata sera yetu ya elimu huo ndio msingi wake. Yaani mtoto atoke shule, mitihani ni kipimo ya uwezo wake wa kuelewa, na kwenye kumfundisha tunamjengea capacity ya ubongo na utambuzi. Halafu unakuja unampima na mitihani na unaona upungufu wake uko wapi, unaboresha pale. Mwisho wa siku ndio maana kuna pass mark. Watu wanakwenda mpaka division 3. Tunasema hao wamefanya nini? Wamefaulu. Kwa sababu tunajua inawezekana huyu mtoto shuleni pale wakati anasoma labda baba yake alikuwa anaumwa sana, mama yake anaumwa sana, labda hali ya kiuchumi hairuhusu. Inawezekana huyu mtoto, na tumeona watu ambao sio tu wamepata division 4, kuna watu wamepata division 0, wamerudia mitihani na wamefaulu na wameenda mpaka vyuo vikuu na wamekuja kuwa watu wenye mafanikio makubwa tu, sio Tanzania tu, dunia nzima. Kwa sababu msingi ulikuwa ni kumjenga mtoto kiakili, kimwili, kiroho, kiutambuzi, ili akikutana na mazingira aweze kupambanua na kujua jinsi ya kukabiliana nayo. Ndio msingi wa elimu. Ndio maana kuna maneno fulani ya mtaani, mtu anaweza kufanya jambo la hovyo hivi, alafu anaonekana msomi, watu wakasema huyu kasoma lakini hajaelimika. Unaweza kusoma ukakaa hapa na mavyeti na manini na manini, lakini jinsi unavyoenenda watu wanapata shida kuelewa huyu alifika hata darasa la pili huyu. Sasa lazima tutengeneze watoto waliosoma na kuelimika. Na elimu sio tu kwenye kupata division 1, sio tu kwenye kufaulu kwa alama za juu tu. Sasa mimi nashangaa unapomkuta afisa elimu, mkuu wa shule, afisa elimu kata, mmiliki wa shule, ajenda yake yeye ni watoto wote kuonekana wamefaulu. Hatukatai watoto wote kufaulu, ni kipimo kimojawapo, lakini sio kipimo pekee. Kwa hiyo sasa hivi usimamiaji wetu wa mitihani kwenye mkoa wa Mwanza tutaubadili, na tunaomba mtuelewe tu, kwa sababu tulitoa uhuru, na uhuru huo sio kwa wote. Kwa wao wachache waliotutia doa tumeutumia vibaya. Sasa hivi vyombo vitahusika sana, hatutaacha hata chembe ya nafasi. Na tunachotaka kusema, hata hisia tu tutaishukia kwa nguvu zote. Hata tukihisi tu tutakushukia kwa nguvu zote. Achilia mbali kuthibitisha hilo baadaye. Sasa hivi tukihisi tu Tutakufa na wewe. Kwa sababu kuna watu wanadhani unaweza tu kucheza cheza na bado ukapona. Kwa hiyo mimi niseme, na mimi nimesema hapa wilaya ya Mwanza, wilaya ya Nyamagana, jiji la Mwanza, kwamba hata ukienda Bugando pale wagonjwa wako wengi, lakini nyewe wenzetu mko ICU kama sio mochwari. Kwa hiyo mjitambue. Na kwa sababu nadhani nyewe ni wa mjini, ni wajanja zaidi, sasa tutaanza kuwachambua. Sio kwenye shule za umma tu, mpaka huko kwenye private. Na mimi niseme ziko private nzuri tu, wala hazina shida, na naomba tuelewane hapa. Wala sio kwamba tunasema sisi wote tumeoza. Hapana. Sisi hatuko kwenye ule mfumo wa kusema samaki mmoja kaoza wote wameoza. Hapana. Sisi tunaamini wengi wako vizuri, lakini kuna wachache ni wahovyo. Na mimi nimekuja kusema hapa ili wala kusiwe na shaka katika hili, kwa sababu wakati mwingine watu wanaweza kaa hapa wakachanganya siasa na mambo ya ukweli. Hakuna muda huo. Na mimi kama mkuu wa mkoa ndio nasema hivi. Na nataka kuambia kama kuna mtu anataka kujaribu, ajaribu sasa. Tumefika wakati sasa tumeendekezana, tumedekezana. Sasa mtu anataka kujaribu, ajaribu sasa. Alafu aone watoto wake watalia. Kuna watu wamekuwa wakidhani kwamba unaweza kufanya jambo la hovyo hivi alafu kabaki unacheza cheza na maneno. Muda wa maneno umeisha, tafadhali. Jambo hili ni la mustakabali wa nchi, wengine tumekula viapo. Na katika hili mimi nasema anayedhani anaweza kufanya akafula round na hili, ajaribu aone. Kama atapona asimwache huyo mganga wake. Mimi nawashukuru wale wana semina, mimi niwatakie semina njema. Rai yangu tu, nategemea mkurugenzi na kamati zile za mkoa na wilaya, nimejipanga vyema. Wana semina wale watakaosimamia mitihani, nendeni mkafanye kazi hii kwa uadilifu, wala msiende mkafanya kwa uoga. Hakuna mtu asiyejua kusimamia mtihani. Labda kama ni mwalimu ambaye kaajiriwa mwezi huu hajawahi kusimamia mtihani. Kwa sababu hata kama yeye hajawahi kusimamia mtihani, lakini amesoma tokea chekechea mpaka amefika chuoni, amepata cheti. Hivyo hujaona mitihani ilivyokuwa inasimamiwa tokea ukiwa chekechea? Si bahasha inakuja inatizamwa kama imefunguliwa au bado imekuwa sealed. Si inafunguliwa mbele ya watu wote? Si karatasi zinahesabiwa? Unasaini ile karatasi ya mitihani. Ukimaliza kusaini ni kama zote ziko sahihi, unazihakiki. Ukimaliza si unaorodha watoto wote wameshajiandikisha kwenye ile walioingia kwenye chumba cha mtihani, kila mtoto kwa deski lake na namba aliyobandika kwenye dawati au mpangilio ulivyokuwa. Si watoto wanaingia watangaziwe kwamba mtu asiwe ameandika au ana kitu chochote chenye maandishi yoyote ndani ya chumba cha mtihani zaidi ya vifaa vinavyoruhusiwa. Wewe kama ni invigilator, si unapita kwenye chumba kile kabla watoto hawajaingia kukagua madawati na yote, hata kuta na maeneo mengine. Hivi hapo kuna rocket science hapo? Na wakati mtihani unaendelea, si wewe unazunguka kwenye chumba kizima cha mtihani na mbinu zingine.
Unaweza kutoka nje ya chumba cha mtihani ukawa unatizama kwa mbali wanaongea. Unaweza kurudi ukajua. Unaweza kumuona hata mtoto aliyekaa kwenye dawati anajizungusha zungusha. Watu kwenye chumba cha mtihani ukikaa mbele, watoto wote wamekaa kwenye madawati, hata kama wako 100, utamuona tu mtoto ambaye amekaa haandiki na anazunguka zunguka. Unamuona anajigeuza geuza kwenye kiti. Unajua huyu kuna tatizo tu. Sasa mimi nataka kusema afisa elimu, msimamizi, mlinzi, ambaye inafika mahali kituo kinapata matatizo kama haya, mimi sidhani kama kuna huruma inatakiwa kuwepo. Na mimi nasema duniani hapa siri ni moja tu. Ukiwa kwenye kazi hizi, fata utaratibu. Na kama utaratibu uliopo kwa wakati ule hauleti tija inayotakiwa kwa wakati ule, fata mfumo uliopo ili kuweka utaratibu wa kuboresha hilo jambo. Na kwenye mitihani tunasema usitumie akili za kuzaliwa. Miongozo inakuja kutoka baraza la mitihani, mnasomewa. Usitumie akili za kuzaliwa. Usijifanye kwamba mimi ni mwalimu wa miaka 20 nasimamia mitihani kila mwaka. Si hivi bwana. Hakuna uzoefu. Fata taratibu zilizopo. Hata mimi kama mkuu wa mkoa nikitaka ni survive kwenye nafasi yangu ni kusimama kwenye taratibu tu. Lakini nikitaka nikurupuke asubuhi, eti unakuja ofisini unafanya aliyokuagiza mkeo nyumbani au aliyokuagiza mme wako nyumbani, huwezi kupona. Utapona leo na kesho tu, lakini kuna siku utakwama. Kwa issue ni kufuata taratibu, wala hakuna kingine. Na taratibu hizi sio za kwamba amewekewa mtu mmoja. Taratibu hizi tumewekewa wote. Kama unataka kuweka ubunifu, hakikisha ubunifu wako hauko nje ya taratibu na sheria na kanuni na miongozo iliyopo. Lakini ukataka tu mkuu wa mkoa, mimi na madaraka leo hapa jiji la Mwanza nataka, kwa sababu tuna upungufu wa madarasa hapa, sasa watendaji mtakuwa mnakaa chini ya miembe, hapa yatageuka kuwa madarasa ya sekondari. Nia ni njema, lakini utaratibu umekiukwa. Kwa akija mtu yoyote atajua tu huyu mkuu wa mkoa kachanganyikiwa tu. Na kila siku mimi nasema, ukienda kwenye shule ukakuta shule ni chafu, shule haina miti, shule haina maua, watoto wamezagaa nje, vurugu mechi pale shuleni, ujue hapo mkuu wa shule mbovu. Ndio cha kwanza. Ni kama ukienda nyumbani kwa mtu ukakuta watoto wanavuta sigara na bangi, ujue baba au mama ni wavuta bangi. Aidha kama wameacha, zamani walikuwa wanavuta. Sio rahisi mtu ambaye hajawahi kuvuta bangi na kinachoimbwa dunia nzima madhara ya mihadarati, ukakuta nyumbani mtoto ziko ajali kweli, baba na mama ni watu wamenyooka, inatokea accident, mtoto anakuwa mtu wa hovyo. Hizo ajali zipo, sitaki kusema kwamba kila kesi iko hivi, lakini utaona hata pale kwenye ile nyumba kama wana kesi hiyo, utaona jinsi wale wazazi wanavyohangaika. Lakini unakuta watoto wamekaa kwenye kona wanavuta bangi, unamuuliza baba na mama, sisi bwana hao tumewachoka. Ujue yule mama au baba anasema hawa mbona si kama mimi tu nilivyokuwa. Hayo mambo tunayaona kwenye shule, na mimi niwaambie wakuu wa shule na maafisa elimu, kazi yenu ni nyeti sana. Kuna watu nimeona leo kwenye magazeti wanasema eti Walioiba mitihani wapata watetezi. Hivyo unaweza kufanya jinai ukapata mtetezi. Alafu kuna mtu akawa anazungumza kwenye TV, kwenye radio, naenda ofisini, eti kwamba wanasema oh, wanapata sijui wana madai yao, sijui wana posho zao. Hivi kweli unaweza kuwa unandai, yani huyu mkurugenzi anandai mimi, alafu yani akakutwa pale na OCD amenikaba barabarani, alafu anasema bwana mimi namdai huyu hajanilipa hela yangu 200,000. Hivi pale OCD kesi iliyoko pale ni ipi? Ya kukaba. Hakuna kesi ya madai pale. Kwa sababu unaambiwa kama huyu anakudai, fata utaratibu, fata sheria. Lakini haiwezekani suluhisho ya changamoto ya kimfumo ikawa ni kutengeneza kosa la jinai. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi niwaombe walimu, tutaanza kazi kubwa sana ya kupita mashuleni, sio tu ya umma, mpaka ya private. Tuone jinsi mnavyoenda na tabia za walimu, mnavyoenda na tabia za watoto. Na mimi jamani ninasema katika shule kusiwe na mzaha kwenye kulea watoto. Utaratibu upo. Mtoto ambaye afikia kosa la kutandikwa atandikwe kwa mujibu wa utaratibu. Usitengeneze tu utaratibu wa kupiga mtoto wa mtu kichwani akafa. Huwezi kutetea. Ni kama huyu niliyesema anamdai mtu anamkaba. Wewe huwezi kusema unaturekebishia mtoto, unaua, unavunja mguu. Huwezi hata kujieleza. Lakini kuna adhabu za kurekebisha mtoto zinazojulikana, ziko kwenye mfumo wa elimu. Swala la kudhani kazi ya uafisa elimu kata ni kazi ya mapumziko, sasa hivi mwisho. Nimewahi kufuatwa mara mbili na walimu ambao tumezoeana, sitaki kuwataja majina hapa. Mimi nilikuwa nadhani nafasi zao ni nzuri zaidi, lakini wakanifuata wakasema, mkuu, naomba tuwe maafisa elimu kata. Naambia, mbona naona kule kuna kazi ya kufanya kule, mimi mbona nakuona nafasi yako nzuri. Anasema, mkuu, unajua kule ufatwifatwi, hubanwi, yani unaweza kupata nafasi ya kufanya hata vishughuli shughuli vyako vingine. Na ni kwenye jiji la Mwanza hili. Mwingine akanifuata akaniambia, unajua mkuu, nataka kwenda kusoma, lakini sasa sitaki kutoka kazini, nataka kusoma nikiwa kazini. Nikamwambia hiyo kozi ni kozi gani? Anasema nataka kufanya masters sauti. Sauti part time au full time? Akasema full time. Sasa akamwambia utabakije kazini unakotakiwa kuwa saa 1:30 mpaka jioni saa 9, alafu bado ukawa uko darasani sauti tokea asubuhi mpaka jioni na ukafanya na mitihani na ujisomee. Akasema unajua ukishapata uafisa elimu kata, hayo yanawezekana, mbona wenzetu wanafanya? Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba afisa elimu kata ni kazi ambayo ni ya mapumziko, kwa sababu hakuna maafisa elimu wa manispaa wanakufuatilia, hakuna afisa utumishi wa manispaa wa jiji anakufuatilia, au hata kwenye halmashauri hakuna afisa elimu kutoka mkoani anafuatilia, hakuna yoyote anayefuatilia. Kwa afisa elimu wewe ni mtu upo upo tu kama popo, hujulikani kama ni mnyama au ndege. Haiwezekani uafisa elimu kata ugeuke hivyo. Natoa rai, najua wako wengi wanafanya kazi nzuri, lakini najua wako wachache ambao ndio wanaleta taswira ya aina hiyo. Mimi binafsi, Mungu na Mheshimiwa Magufuli kama wataridhia niendelee kuwa hapa, huu ndio mtihani wa mwisho navumilia kuyasikia haya masikioni mwangu. Uwe ni wa darasa la 4, uwe ni wa darasa la 7, iwe ni moko, sijui ya kanda, sijui ya mkoa, sijui ya wapi, uwe ni mtihani wa form 2, uwe wa form 4, ziwe ni moko, Uwe mtihani sijui wa form 6, uwe mtihani wa chuo. Mimi RIO kwa masikio yangu imetosha. Haiwezekani. Kwani wengine hawataki kufaulu zaidi? Ni sisi tu ndio wenye hamu ya kufaulu zaidi, kuonekana tumefaulu zaidi? Haiwezekani. Tujipange. Jamani, nawashukuru sana, niwatakie weekend njema.